Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waandishi wa habari, karibuni katika ofisi yetu ya chama hapa Magomeni, na mbele yenu tunaye kulia kwangu hapa Boniface Mapunda. Yeye ni mwanasheria wa chama chetu cha ACT Wazalendo, wakili msomi, lakini vile vile ni naibu katibu wa jumuiya au ngome ya vijana ya chama chetu cha ACT Wazalendo. Na kushoto kwangu hapa ni Mwanaharusi Bunduki, yeye ni katibu wa kamati ya maendeleo ya jamii au programu za kijamii taifa. Tumewaita kwa jambo moja kubwa tu linalohusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaoendelea ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na sisi kama chama cha siasa tangu tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2019, ambapo zoezi la uchukuaji wa fomu za kugombea nafasi ulipoanza rasmi maeneo mbalimbali nchini, tulijipa nafasi ya kuweza kufuatilia na kuangalia mchakato wa zoezi hili jinsi unavyoendelea, lakini vile vile kukusanya takwimu mbalimbali, lakini vile vile pale ambapo panapokuwa na dosari au mapungufu, basi tulikuwa tukichukua hatua za ndani kwa maana ya kuwasiliana na watendaji husika au wasimamizi husika wa jimbo, au wakati mwingine katibu mkuu wetu akiwasiliana na waziri wa TAMISEMI ndugu Selemani Jafo kuweza kumpa taarifa za mapungufu au dosari zilizojitokeza katika maeneo mbalimbali ili ziweze kupata ufumbuzi. Kwa hiyo hili ndio jambo la msingi ambalo tuliowaitia ili tuweze kama chama cha ACT Wazalendo kiweze kutoa tathmini yake ya namna zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa na hasa katika eneo hili la uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kugombea jinsi linavyokwenda. Na kabla ya kuendelea na hilo, chama chetu cha ACT Wazalendo kinaunga mkono tamko, mapendekezo na taarifa iliyotolewa na Amnesty International pamoja na Human Rights Watch, zilitolewa siku chache zilizopita nchini Kenya, zikielezea hali ya mwenendo wa demokrasia, haki za binadamu na utawala bora katika mataifa mbalimbali ya Afrika, lakini hasa hususan katika taifa letu la Tanzania kuna package maalum ambayo imeelezwa ya kuelezea ubinywaji wa demokrasia na ubinywaji wa haki za binadamu, uhuru wa vyombo vya habari na wanahabari na matukio mbalimbali ambayo yanaonyesha kwamba yanaratibiwa na rasmi na wenye mamlaka mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo chama cha ACT Wazalendo kinaunga mkono mapendekezo na taarifa hiyo, lakini vile vile jambo lingine ni siku za ya juzi kumetokea swala la mwanahabari au msanii wa vichekesho ndugu Idris Sultan ambaye amekamatwa na jeshi la polisi jana. Tupate taarifa hizo na hatujua mpaka sasa hivi bado wanamshikilia au walimwachia?
Walimwachia kwa dhamana.
Walimwachia kwa dhamana. Walipata usumbufu mkubwa na kwenda kumsachi huko nyumbani kwake. Kwa hiyo kama chama cha ACT Wazalendo kinaitaka serikali ya awamu ya tano iache vitendo kama hivi vya kuharas wanahabari au wasanii, kwa sababu ni haki yao kikatiba kuweza kuwasilisha sanaa zile wanazozifanya katika jamii, na wala hatudhani kwamba ni kosa la kisheria kufanya kile ambacho amekifanya katika kuadhimisha siku ya kuzaliwa rais wetu.
Ni jambo ambalo serikali na Rais Magufuli anatakiwa achukulie vitu katika namna ya wepesi kama ambavyo watangulizi wenzake walikuwa wakifanya. Baada ya kusema hayo, chama chetu cha ACT Wazalendo kimejiandaa na uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kikamilifu kwa kuunda kamati maalum ya kuweza kusimamia mwenendo wote wa uchaguzi kuanzia ngazi za vitongoji, vijiji na mitaa. Na tumeweka mtandao wa kuwasiliana na viongozi wetu katika ngazi zote hizo za mikoa, majimbo, kata na matawi nchi nzima, ili tuweze kupata taarifa sahihi za namna gani mambo yanavyoendelea katika ngazi za chini. Na katika kipindi hiki cha tangu uandikishaji uanze mpaka sasa katika uchukuaji wa fomu, tumeweza kuwapokea wanachama wa vyama mbalimbali ambao wamejiunga na chama chetu. Chama cha CUF mathalan, mpaka sasa takwimu zetu zinaonyesha zaidi ya wanachama na waliokuwa viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji waliojiunga na chama chetu 1324 wamejiunga na ACT Wazalendo, na wengine walipokelewa katika ofisi hii na kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Lakini kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi zaidi ya 2400 ambao nchini kote takwimu tulizokuwa nazo wameachana na Chama cha Mapinduzi na wamejiunga na chama chetu cha ACT Wazalendo pamoja na vyama vingine mbalimbali ambavyo wamejiunga. Kwa hiyo chama cha ACT Wazalendo kimekuwa na mafanikio makubwa ya ukuaji wa kasi na kukubalika miongoni mwa Watanzania. Mchakato wa uchukuaji wa fomu tangu uanze tarehe 29 mpaka jana jioni, tulipokea taarifa kutoka katika viongozi wetu wa ngazi mbalimbali, wanachama wa chama cha ACT Wazalendo zaidi ya 276,401 nchini kote wamejitokeza kuweza kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, iwe ni uwenyekiti wa serikali za mitaa, uwenyekiti wa vijiji, uwenyekiti wa vitongoji pamoja na wajumbe wao. Kama tunavyofahamu kwamba katika uchaguzi huu kuna mitaa 4263, kuna vijiji 12,319 na kuna vitongoji 64,384. Kwa hiyo hizi peke yake kuna kila nafasi inagombewa na mwenyekiti mmoja katika kila chama, na katika mitaa kunakuwa na kila chama mwenyekiti na wajumbe watano. Katika vitongoji kunagombewa mwenyekiti wa kitongoji, na katika vijiji kunagombewa mwenyekiti wa kijiji pamoja na wajumbe wa serikali ya kijiji 24. Kwa hiyo chama kimoja cha siasa kinatakiwa katika uchaguzi nchi nzima, kama kitakamilisha wagombea wake watapaswa kuwa 381,355. Pakeji nzima ya wagombea wa serikali ya vijiji, vitongoji na mitaa pamoja wenye viti na wajumbe wao kwa kila chama cha siasa. Kwa hiyo kama ukizidisha kwa vyama vyote 21 vyenye usajili wa kudumu kama vitasimamisha wagombea, maana yake unakuta kwamba tunaweza tukawa na idadi ya watu zaidi ya milioni 8 ambao wanaingia katika mchakato wa uchaguzi ndani ya nchi yetu. Lakini kutokana na hali ya vyama vingine kutokuwa imara, labda ukichukua vyama vitatu vikubwa ndani ya nchi yetu, ACT Wazalendo, ukichukua chama kinachoongoza iko CCM na labda Chadema, unapata zaidi ya wanachama 1,144,065 ambao watakaokuwa wameingia katika mchakato wa uchaguzi nchi nzima. Kwa nini nimetaja takwimu hizo? Nimetaja takwimu hizo kwa sababu tunaona kwamba serikali ya awamu ya tano inafanya mchezo na inahatarisha uvunjifu wa amani na utulivu ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa unapokuwa na idadi kubwa ya watu Katika nchi, tena katika ngazi za chini kabisa, watu wanapoishi mitaani, vijijini, kwenye vitongoji ambao wanajuana, alafu inapopelekea serikali ikachukulia kwa wepesi kuweza kufanya hujuma na njama ovu dhidi ya vyama vingine, ni jambo ambalo linaweza kuleta athari kubwa. Kwa hiyo sisi kama chama mpaka leo tarehe 1 ya mwezi wa 11, bado siku tatu kuweza zoezi hili kufungwa. Kama nilivyosema, tuna wanachama waliojitokeza 276,401 nchini kote ambao wamejitokeza kuchukua fomu za kugombea maeneo mbalimbali. Sasa ndugu waandishi, kama ambavyo tumeona vyama vya wenzetu wakitoa taarifa za mwelekeo wa uchaguzi huu na dosari na mapungufu yaliyokuwa yamejitokeza, na baadaye waziri akajibu tuhuma hizo, hazitofautiani na kile ambacho kwa kikubwa, kwa eneo kubwa na kile ambacho sisi tumekikusanya kupitia database yetu ya viongozi katika ngazi mbalimbali ndani ya Tanzania. Miongoni mwa mambo ambayo yaliokuwa yanaelezwa na sisi ambayo tumeyapata ni yale yale yanajirudia katika yalivyoelezwa na wenzetu. Na si kweli kama vile ambavyo waziri alivyokuwa akieleza kwamba hizi ni dosari, hizi ni mapungufu, ni changamoto. Hapana, hizi ni hujuma na njama ovu dhidi ya demokrasia, dhidi ya vyama vya upinzani, dhidi ya wagombea wa vyama vya upinzani, lakini kubwa zaidi kwa wananchi ambao wana haki kikatiba kuchagua kiongozi wanayomtaka katika eneo wanaloishi ili apate kuwasimamia katika kutatua changamoto za maendeleo ndani ya maeneo yao. Kwa hiyo hujuma hizi zisitafsiriwe tu kwamba wanahujumiwa vyama vya siasa, bali ni hujuma ambazo wanahujumiwa wananchi kwa ujumla wao katika kushiriki siasa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Miongoni mwa mambo ambayo tumeyaona, kwanza, uchaguzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.